Shika bwana kibonge mayele.
Mkono wa dhahabu.
Naam.
Kwa hiyo huu ndugu yangu ndio umeniambia nautia kwenye maji ndani ya dakika 30.
Utauchukua utaubambika ndani ya maji ndani ya dakika 30. Baada ya hapo utayanywa hayo maji, then utakaa ndani ya dakika 10 mpaka 15 ili uliendee lile tendo ambalo ulilokusudia.
Mimi nimekuelewa mkono wa dhahabu.
Ndio.
Kikubwa tu mimi sitaki nidhalilike.
Ndio.
Nataka kujua huu una uwezo wa kunisaidia ndugu yangu, kwa sababu yule mtoto ameshakula pesa zangu nyingi sana. Nishatuma miamala mingi sana. Kwa hiyo sitaki kudhalilika katika hili swala ndugu yangu. Kwa hiyo nakuamini na nakuheshimu. Una uwezo wa kunisaidia huu mti?
Kuhusu kudhalilika usijali. Ila tu kwa sababu ulianza kulalamika lalamika sana, ila una sijui nini sijui nini na 50,000 tu sijui nini. Lakini kama ungekuwa na fedha na kitu hichi hapa kutoka Denmark.
Yaani hii nayo ni ya nini nayo?
Huu mti unaitwa mkali ya nyuma. Huu mti umetoka Denmark.
Huu nayo ni zaidi ya huu?
Hii ni zaidi ya hiyo, na hii inaenda kumaliza kabisa tatizo lako. Lakini kijiko kimoja ni 300,000.
Wewe. Kwa sababu pesa sina mkono wa dhahabu, mimi naomba kwanza nikaanze na huu. Nikishamaliza nitakuja kuchukua hicho kikubwa. Na hili swala mimi sitaki niliache hivi hivi yule mwanamke kwanza. Kabla ya kula hela zangu nasikia kwa hela ipo. Kwa hiyo najitengenezea mazingira mimi mwenyewe ya kuishi vizuri baadaye. Umeelewa ndugu yangu mkono wa dhahabu?
Basi hilo swala limeisha.
Mimi yameisha hayo.
Ila huu ngoja nirudishe. Wewe utawaambia, utawapa salamu zangu. Mimi ndo mkono wa dhahabu, sauti ya mamlaka.
Vipi, umeme umekatika nini? Au joto limezidi?
Mbona chochea kama chizi kwa najaraji?
Unajua mpenzi wangu, mimi sitaki uwe katika hali hiyo. Kwa hiyo nikikukuta umekaa vibaya vibaya tu lazima nikuweke katika hali nzuri. Si unajua ninavyokupenda chimami wangu.
Ndio nini kuniweka muda wote humu ndani? Lisaa lizima mpaka nimeondoke nikia hapa sebuleni.
Kwa hilo mpenzi wangu kwanza naomba unisamehe. Lakini mimi nilienda kwenye kibarua changu. Unajua vijana wa sasa hivi wanakuwa wana tamaa sana. Kwa hiyo inapofanyika kazi pale pale uchukue maokoto yako. Ukidevela tu nimekula. Nimekula, atakwambia sio mama kaumwa, sio mama kaenda chooni, maana sio mtopokelebe. Yaani vitu vieleweki eleweki, kwa hiyo usikasirike basi jamani. Chimami wewe.
Hakuna TV wapi?
TV. TV hiyo inawaka bado wewe hujaja kuiwasha, si pale chini pale. Sasa nikwambie kitu bebe wangu. Hapa tuingie ndani. Sawa. Twende.
Shoga yangu, inaonekana shule ilikuwa ndogo maana sio uchovu.
Kwa uchovu gani? Mwanaume wenyewe anaonekana gentleman, lakini ndani kimoja tu cha.
Usiniambie shoga yangu.
Nimemwacha huko amelala, yani anakoroma, najua kali hili.
Yule ana haya.
Yani najuta kwani hata niligombana na Joni wangu, maana kidogo yule yeye ndo ananipaga hata appetite hata ya kwenda kuoga maji na kunywa maji,
Yaani wewe shoga yangu, yani hata usiseme. Yaani wanaume wote asilimia kubwa ya wanaume, yani ndo wako hivyo hivyo, wala chips.
lakini sio kwa Joni wangu. Yani Joni, yani hapa nilipotoka huko, yani ni bado nina hamu zangu. Najua ningepitia kwa Joni wangu, yani kidogo angenikonga moyo wangu.
Shoga yangu kweli hiyo hatari shoga yangu, amekukuta.
Shoga yangu tufanyeje? Na hapa nilipo ndio kama unavyoniona, zimenijaa to.
Sasa kwa hiyo shoga yangu.
Hapa naenda nyumbani, then baadaye tutaonana.
Basi sawa shoga yangu, ngoja nikamalizie huyo mtu wangu ninayemsuka huko. Tutaongea baba.
Haya, poa.
Sasa Tausi, mimi natoka naelekea ofisini kwangu. Na alafu usije ukatoka nje ya maeneo haya. Unajua leo kuna mgeni anakuja.
Mgeni?
Eh.
Mgeni yupi tena?
Kakaako.
Ah, Kashugu.
Eh, huyo huyo. Kasema akitoka kule kwa mama yako atapitia hapa kuja kutusalimia.
Ah, sawa, namsubiri.
Aya, na alafu usije ukakosa kupika chakula. Upike chakula kizuri.
Mama mdogo naye, kwani mama mimi sipikagi humu ndani?
Eh, ndio nakwambia usije ukafanya mauzauza hapo.
Mama mdogo anapenda kuongea huyu.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Nashukuru mwanangu kwa kukuona.
Na mimi pia nashukuru kwa kufika nyumbani kwa mara ya kwanza.
Ndiyo. Tausi, huyu ndo kakako Shugu.
Abe mama. Sawa, nashukuru kwa kumfahamu.
Na Shugu huyu ndo dada yako Tausi. Mwanangu Tausi, huyu ni kakaako. Kakaako huyu babake amefariki nikiwa ameniacha na mimba miezi 8. Baada ya kuniacha ikabidi nilipojifungua huyu mtoto wakaja wenyewe wakamchukua. Wakaenda naye Tanga. Baada ya kupotezana naye ndo nakuja tena kumuona leo hii na midevu kama hiyo. Mwanangu amekuwa libaba libaba libaba. Hata ningekutana naye njiani sidhani hata kama ningemjua.
Mama, mimi nashukuru sana. Nimefurahi kupata nafasi leo kufika nyumbani kwetu kwa mara ya kwanza.
Ndiyo.
Nilikuwa na kiu sana kufika nyumbani.
Sawa.
Lakini leo nimefika nyumbani, kuzuri sana. Unavionaga sana msikitini, lakini kama hivi gypsum.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kufika nyumbani kwa mara ya kwanza. Na pia nafurahi na nasikia faraja kukutana na ndugu zangu. Tausi nilikuwa naongea naye kila siku kwenye simu. Lakini leo nimemwona, tunaonana hivi nafurahi sana kusikia.
Sawa. Hata mimi nashukuru pia mama yenu. Mwanangu Tausi, huyu kaka yako naomba mshikamane. Lenu liwe hili moja.
Sawa mama.
La kaka yako liwe la kwako, la kwako liwe la kaka yako.
Ah, nashukuru sana mama kwa kunitambulisha ndugu yangu.
Ndiyo.
Maana nilikuwa sijui kama kakaangu nitakuja kumuona hata siku moja. Naongea naye tu kwenye simu kila siku. Lakini leo nimemuona, nimefurahi. Hata marafiki zangu na mimi wakija wakimuona kakaangu, watajua kwamba na mimi nina kaka mzuri kama hivi, handsome boy. Nimefurahi.
Hai, Tausi. Chukua basi vitu vyake vya mgeni kamwekee ndani, tuandae mambo mengine.
Mimi nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Usije ukapinduka ngili tu hapo kula ulipotoka kweli.
Jamani, mwanangu ametoka Tanga, lazima asikie kiu.
Samia, unajua kuna kitu kinanichanganya sana, hususan katika swala zima la mahusiano yangu mimi na Tausi. Unajua chimami wangu simuelewi. Yaani siku mbili hizi kabadilika kabadilika. Nampigia simu zangu hanipokelei. Sasa mimi nashindwa kuelewa shida ni nini? Nimekosea wapi? Na hata kama nimemkosea Angetakiwa niambie, si katika haya anaonifanyia mimi ananikwaza. Mimi najifikiria vibaya, nahisi vibaya. Yaani nimemkosea wapi mimi Tausi? Chimami wangu jinsi ninavyompenda na maisha anaonifanyia ni vitu viwili tofauti. Hebu shemeji nisaidie katika hili, nafanyaje mimi?
Basi shemeji yangu hata usiwe na shaka. Maana hapa simu yangu tu imezima chaji. Ningempigia sasa hivi nikaongea naye. Kwa hiyo mimi nitaongea naye afu yote ataisha. Wewe usiwe na shaka kabisa shemeji yangu.
Mimi naomba Samia unifanyie kazi hili swala.
Yote ataisha.
Ulifanyie kazi vizuri kwa sababu naumia, ukicheke nampenda sana. Yaani ni mtu ambaye thamani yake katika moyo wangu au umuhimu wake katika moyo wangu ni mkubwa. Kwa hiyo sitaki nitafute mwanamke mwingine zaidi yake yeye kwa sababu nimempenda kutoka moyoni. Kitendo ambacho utakifanya kumfikishia taarifa Tausi, basi mimi kuna zawadi nitakupa. Na sasa hivi sitaki nikuache hivi hivi. Ngoja nikupe hata angalau hela ya soda ili kazi isiwe na ugumu.
Usijali shemeji yangu.
Unasikia sasa? Samia, hii utakunywa soda.
Asante shemeji yangu.
Alafu hii utampa Chimami.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante, habari?
Njema.
Samani, nilikuwa namuulizia Chimami, yupo?
Chimami.
Tausi.
Ah, dada Tausi. Yuko nyuma anaongea na simu.
Basi sawa, asante.
Ah, okay. Karibu sana.
Asante.
Basi ndio hivyo. Waambie watoto wao walipe madeni jamani, hapana.
Shoga yangu, sio kujificha huko.
Karibu.
Asante.
Karibu shoga yangu, karibu kaa.
Asante.
Nimekaa huku naongea na simu, si unajua tena.
Wewe naye wewe. Basi umbea huko. Shoga yangu sio kwa kujifichia huko, simu za magendo hizo unazoongea naye.
Hamna shoga yangu. Madeni yangu tu mwenyewe kuna yakumbushia nilipe basi najua watu vikopo wagumu.
Shoga yangu kuna kaka kanifungulia mlango hapo, mashallah, mzuri hatari.
Kaka yangu, shoga yangu.
Kuna kaka mzuri hivi na utuambie siku zote hizi.
Shoga yangu, mimi mwenyewe unanionaje? Mimi mwenyewe mzuri. Kwetu shoga yangu udongo wa maka bibi we. Ai.
Basi sawa shoga yangu, sijai na hayo.
Nini tena?
Hiyo shoga yangu nimekutana na kibonge mayai kanipa mzigo wako huo. Mwenyewe kanipa na hela ya soda akajitetea pale vya kujitetea.
Mwanaume wa hovyo yule baba. Lakini atajua mwenyewe. Kwa kuwa kinachukua na kitaka, kinachukua na kifuata kwake. Atajua mwenyewe.
Wewe tena.
Kesho yangu sasa hivi unapendeza, tuache unafiki.
Wewe tena mambo ya G-Pack outfits ya. Sina baya mtoto wako.
Ehe, vipi mwanangu? Unaonaje mazingira ya Dar?
Mazingira ya Dar ni mazuri sana mdogo. Hayana tofauti sana na Tanga. Labda changamoto kubwa tu ni mvua.
Kule kuna mvua nyingi.
Tanga kuna mvua sana. Maradi yanapiga vibaya sana.
We. Ningekuwa mimi nilikuwa nazimia kwanza afu nainuka. Maana naogopa. Basi sawa mwanangu, hamna shida. Ukiwa unahitaji kitu chochote wewe niambie.
Nashukuru sana mdogo. Ila binafsi nimejisikia baridi sana kwamba mama tutakuwa naye hapa nyumbani. Nitamani hata tukae naye hata wiki, wiki mbili. Sasa kidogo nimejisikia baridi sana.
Si unajua mama yako tena kule nyumbani kwake kuko nani?
Mama mdogo, mimi ndo naenda sokoni hivyo.
Aya, nahisi unajua kila kitu cha kuchukua eh?
Ndio.
Na uende kwa mzee Wambo. Maana yeye ndo anajaza vitu. Ukienda sehemu nyingine huko, unaenda kama umepata unaenda kuomba.
Dada Tausi, samahani, nilikuwa naomba nikuagize simu yangu pale bondeni ambapo jana ulikuwa umenipeleka.
Be.
Kwa yule fundi. Sasa nilikuwa naomba uniletee.
Ah, sawa nitaipitia sija.
Sawa.
Zingatia maelekezo dada.
Vipi shemeji?
Ulifanikiwa kufikisha ujumbe?
Kama unavyojua shemeji yangu sinaga shombovu. Ngoja nikupigie mwenyewe uongee naye.
Halo. Vipi? Asa umesikia hapa shoga yangu eh? Simu yangu hapa inazima chaji. Ngoja nakupigia katika namba ya ndugu yangu. Haya poa.
Shemeji yangu, kuanzia leo nimekuamini. Yaani umetisha kinyama. Yaani nimekuamini kuanzia leo na kuamini shemeji yangu, umenifurahisha vya kutosha. Hapa sasa roho yangu, nafsi yangu, uvungu wa moyo wangu umefunguka.
Mimi naye mbea mpaka nifungua meseji za watu. Ngoja nisome. Nikimaliza hapa nazifuta. Unaika sivyo mke wa mtu. Kaka yangu anakula mpaka wake za watu. Anaonekana kaka yangu kiboko, hadi mke wa mtu naye. Hey. Sasa mke wa mtu. Tena nyingine meseji nyingi. Baby, nimekumisi. Nimemisi uwepo wako. Kuna kitu nikikaa hapa nikikifikiria, yaani nawaza tu tukiwa.
Nimeamini Tausi kweli ananipenda. Yale yalikuwa malinjilinji tu.
Wewe unajuaga mwenyewe mimi sinaga shombovu. Hilo nilijua kabisa hilo linaisha.
Lakini shemeji, mimi leo sikuachi hivi hivi. Sikuachi tena hivi hivi kwa ile ulilofanya leo. Yaani
Samahani,
Bila samani.
kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Kitu gani?
Ni kwamba nilikuwa naomba unipatie namba yako ya simu. Nilishindwa kuomba mbele ya dada yangu pale.
Siku nyingine.
Hapana, kuna issue nilikuwa nataka tuzungumze. Na kama utakuwa na swali, basi nitapenda ukinipatia namba yako uniulize kwenye simu.
Basi sawa.
Inapatikana?
Inapatikana, ningekuwa kama ipatikani singekupa.
Sawa basi. Nitakuflash.
Mimi nadhani inatosha. Kutokana stendi sio mbali, mimi tena nitafika mwenyewe. Na kitu kingine, pale nyumbani msipende kupaacha peke yake. Mtu atapogundua hamna mtu, anaweza kufanya kitu chochote. Kama anatoka mmoja, mmoja anabaki. Kama anatoka mwingine, iwe hivyo. Sawa?
Sawa mama mdogo, wewe kikubwa ondoa wasiwasi. Jua nyumbani umemwacha kijana wako kabisa wa kiume, na nitasimama pale nyumbani na Tausi atakuwa sawa, hakuna shida zozote ambazo zinaweza kutokea.
Nakutegemea mwanangu, usije ukaniangusha tena.
Nitakuwa nisharudi.
Mdogo wewe ondoa hofu. Tausi atakuwa yuko salama na mimi pia niko salama.
Nadhani imezidi sana wiki 2, sijui kama 3 nitaweza kumaliza, nitakuwa nisharudi.
Kama nilivyokuambia kwenye simu, hakuna kilichobadilika. Kikubwa tu ni kwamba mimi napenda zaidi na zaidi na zaidi unielewe. Nakupenda sana Samia. Na nakupenda yangu inatoka moyoni.
Hilo swala naona kama haliwezekani. Kwa sababu mimi Tausi rafiki yangu wa muda mrefu, kwa hiyo namuona kama ndugu yangu. Na isitoshe pia ni kakaangu.
Mimi nilijua lazima utasema hivyo. Yaani hilo nilifahamu kabisa. Ila cha kuweza kukuambia ni kitu kimoja. Moyo wa mtu Samia ni kichaka. Alafu kumpenda mtu ni kujifunza. Yupo anaelewa haraka haraka, yupo anaelewa taratibu taratibu. Mimi sitaki uelewe haraka haraka. Nataka uelewe taratibu taratibu. Taratibu taratibu. Ukae ukijua kwamba Shugu anakupenda.
Basi nitakufikiria.
Mimi tangia siku ya kwanza natongoza. Nafundishwa kutongoza na Kenani Mlimila. Sijawahi hata siku moja kumwambia demu tu akanifikirie. Sasa unifikirie liweje? Kwani tusiliongee swala tukalimaliza hapa hapa?
Mimi naomba unipe tu muda ili hata jibu nikilitoa liwe sahihi.
Unajua mimi mwanamke akishaniambia ananifikiria, kwanza ananitengenezea tumaini. Hilo ni moja. Alafu mbili, mbali na kunitengenezea tumaini,
Niambie chimami wangu.
Poa.
Yaani bebi wangu, kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kukuona mzuri, unazidi kunivutia mpenzi wangu. Unaenda wapi?
Naenda huko kwa mama.
Ah, unakwenda nyumbani kwa mama. Kuna usalama lakini? Okay. Basi sawa, mimi naomba kitu kimoja. Ukitoka kwa mama, pitia pale ofisini. Kuna zawadi nimekuandalia mpenzi wangu. Natamani uje uione ili kusudi uzidi kuongeza thamani yangu kwako. Kumbuka nakupenda Chimami. Sawa eh? Nafikiri unalijua hilo.
Nitapitia.
Eti eh? Basi mimi ngoja nielekee kazini.
Ah, sawa.
Ila kaa ukijua wewe ni wa thamani sana kwangu.
Na mimi nakupenda pia.
Eti eh? Eh.
Babe,
Naam baby.
si unajua mimi na Tausi ni marafiki wa muda mrefu.
Nalitambua hilo.
Basi naomba uniahidi kwamba mahusiano yetu hayataharibu urafiki wetu.
Nakuahidi wewe na Tausi siku moja mtakaa pamoja mkishona sare za harusi baina ya mimi na wewe.
Kweli baby?
Kweli malkia wangu.
Ngadu.
Abe, naam.
Kulikoni? Mbona upo nje hapa? Maana nimekaa ndani humo na kusubiria wewe muda wote tu hutokei. Umekaa hapa nje karibia lisaa zima. Au kwa sababu tayari ushakiri tena shida zako.
Hapa nimekaa lizima hapa.
Yaani lisaa zima unamaliza umekaa hapa. Maana ninakusubiria hutokei. Mpaka niamua nivae nguo zangu tayari ndo nishajiandaa hivi naondoka nyumbani.
Hapa nilikuwa nimetoka nje hapa. Nilipotoka nje unajua katika uwanja wa mapambano lazima kidogo utafute energy. Kwa mimi nilipotoka hapa nje nikawa natafuta ka energy kidogo, umeona eh? Kwa hiyo hapo ndo maana nikaniweka hapa nasubiria.
Wanaume sasa hivi nyinyi ndio mulivyo.
Basi sawa, ukitaka kumaliza mambo yako utanitafuta.
Tausi kama Tausi, mwanamke mwenye sura yake, umbo njo ile linaloonekana, akopi na akopeshi. Siwezi kuchoka kukusifiwa shoga yangu. Vipi, nataka unipe mrejesho kuhusu ile issue. Vipi, umeshaifanyia kazi?
Maya shoga ni shoga yangu. Matatizo matupu. Yaani naona bado kiu yangu sijakata. Na kunishauri kote kule. Oh, tafuta wanaume wembamba, sijui wanaume wembamba ndio kidogo afadhali, wanaweza mahaba, sijui hamna chochote.
Siniambie hivyo Tausi.
Wewe kuniambia mimi tafuta watu wembamba, oh sijui na nini, maneno kibao kajimaliza. Yule ngadu kaenda kununua samaki kwake, anaongea sijui wewe. Mwisho wa siku shoga nimeenda naye, lisaa zima yupo nje. Mimi nipo ndani namsubiria mtu aje. Hamna kazi mule.
Ni Tausi. Kwa hiyo unataka kuniambia Ngadu na Mayele, bora Mayele au bora Ngadu?
Mara 10 hata Mayele. Tena yule mshenzi aliniambia kabisa, utarudi, mimi tena nirudi pale.
Mama ye.
He, kurudia nyoko.
Hey, shoga yangu. Yaani hapa kama nipa matusi ya kumtukana Ngadu. Lakini siwezi kumtukana, sina uwezo huo. Sio kama nilivyokuambia tafuta watu wembamba kwa sababu inamaanisha. Wewe mwenyewe unamwona shemeji yako. Ni kile kimwili chake kile. Yaani anifikisha hadi kileleni. Nikifanya hivi, nikifanya vile, yaani style yote baba yupo. Yaani ananipelekea moto, yosikia vumbi kuruka, inaruka hadi chumbani kwetu shoga yangu. Mimi sikufichi. Yaani mimi nakwambia ukweli. Umeshanielewa, sijui unanielewa?
Kuelewa shoga yangu.
Umeshanielewa? Sasa wewe mwenyewe unajua. Gari mbovu usukumwa na gari nzima. Umesha mi bonge. Mwanaume mbonge wa nini kama vile unampambania Mayele? Umeshanielewa? Achana naye Mayele huyo. Mimi niko hapa. Takutafutia kidanga kizuri chembamba ambacho kitakupelekea moto. Kitakufuta vumbi unavyotaka wewe. Yaani unafika hadi kileleni utanikujia hapa na shangwe.
Basi natamani iwe hivyo.
Subiri.
Imani tu niachane na Mayele. Japokuwa anasema angalau ya Mayele, lakini nikimpata zaidi ya Mayele, baba naachia ngazi.
Ingekuwa kufutwa vumbi kuna changia, ningekupa hata kwa dakika kidogo. Umjue shemeji yako, lakini unajua tena haiwezekani.
Baby, basi sogea huko kidogo.
Baby bwana, mimi sitaki. Sema nini baby? Unajua mapenzi, unajua nimeenjoy sana.
Kweli baby?
Kweli, unajua wewe mtamu.
Sogea tena basi huko kidogo.
Mbona baby?
Baby, tena kidogo.
Baby inatosha.
Sogea huko pembeni huko kidogo. Baby, kweli? Eti mpenzi wangu.
Sister, za asubuhi.
Nzuri.
Nakuona umedua muda mrefu.
Hamna, nilikuwa naangalia jinsi unavyofanya mazoezi.
Karibu kufanya mazoezi.
Nitaweza kweli?
Utaweza, kwani ushindwe?
Basi sawa, tutaanza kesho.
Mimi nataka uanze leo uondoe minyamanyama hiyo.
Tutaanza kesho.
Nataka uanze leo bwana sister bwana.
Tutaanza kesho.
Hata wako mzembe sana.
Wanaume wadaa walio wengi washaathirika na chipsi mayai. Hawawezi kumfikisha mtu katika tendo. Ila mimi shughuli hiyo naiweza. Maana natambua kiu ya mapenzi ni hatari sana kuliko kiu ya maji. Shughuli hiyo naiweza. Maana natambua kiu ya mapenzi ni hatari sana.
Sema nini babe? Unajua mapenzi, unajua nimeenjoy sana.
Kweli baby?
Kweli, unajua mtamu.
Sogea tena basi kidogo.
Mbona babe?
Baby.
Unaeka sivyo mke wa mtu. Kaka yangu anakula mpaka wake za watu. Anaonekana kaka yangu kiboko, hadi mke wa mtu naye.
Wewe una nini?
Naogopa!
Unaogopa nini?
Naogopa!
Yaani unaogopa kitu gani?
Naogopa kaka. Nimeota ndoto mbaya. Naogopa. Naogopa. Siwezi. Naogopa kaka.
Tausi, naomba hichi kilichotokea usiku wa leo kikawe kama sehemu ya ndoto. Alafu sitaki mtu yote afahamu. Akijua mama mdogo usiawezi, mama akaja akajua, wewe unafikiri hata jamii itakuja kutuchukuliaje sisi?
Sawa, nitafanya siri, lakini nimeshapata sehemu ya kukatia kiu yangu, kwa sababu toka nianze mapenzi sijawahi kufikishwa katika tendo na mwanaume yoyote yule. Wewe ndo wa kwanza.
Acha kuongea ujinga wewe. Hivi unajua kama mimi ni kakako? Na hichi kilichotokea ni swala la ajali. Sitaki mtu yote ajue. Ndio maana nakwambia nataka liwe kama sehemu ya ajali afurishe.
Umeshanilambisha asali kwa kidole, inabidi tu unipe buyu lote, maana nimeshanogewa.
Nakusihi na nakurudia mara mbili Tausi. Mimi ni kaka yako tena wa damu. Naomba kimya itawale. Jambo hili liwe la siri. Umenielewa?
Hivyo dhani nitaacha?
Tunaelewana? Mimi kakako. Si unanielewa vizuri? Mimi kakako. Fanya siri. Jambo liwe limeisha kama ajali. Ah.
Yaani hapa hawezi kutoka.
Unadhani nitakubali kushindwa? Yaani vitu vizuri kama vile niviache viende? Sio kweli. Nitapambana.
Mpenzi wangu, mbona siku hizi sikuelewi? Yaani hueleweki. Yaani likitoka hili linaingia hili. Yaani naona kabisa unanitafutia visababu ambavyo vipo nje ya makubaliano mke wangu. Kwa nini unakuwa hivi? Shida ni nini?
Hivyo sijaelewa kipi? Nimekwambia sasa hivi kichwa changu hakiko sawa. Sijui umenielewa? Niache kwanza. Afu tabia za kunipigia pigia simu hivi mara kwa mara sitaki. Sijui kama mambo yangu yakae sawa, afu nitakwambia unipigie simu.
Basi nisije nikazungumza mengi nikajikuta naachwa bure. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hivyo uelewi? Nimekwambia nitakutafuta.
Tausie. Kwa hiyo.
Samia huyo. Unaenda wapi mwaya?
Naenda hapo KZ2 shoga yangu.
Hivyo unavyoniona hapa, nina mjumbe wako. Kutoka wapi? Kutoka kwa Tausi. Amesema hivi, siku hizi mbili tatu usiende nyumbani kwao, yani nikushike sikio.
Judi na wewe.
Basi samahani, si mwanzo nilikuwa nafanya na vitendo.
Niambie.
Ehe, usikanyage nyumbani kwao. Kakata katu katu. Usiende. Labda umeshayabalanga shoga yangu.
Afu wala. Kulikoni?
Bora hata mimi shoga yangu. Kanyambia nikiwa na shida naye nimpigie simu. Lakini wewe njoo amekataa katu katu. Usikanyange nyumbani kwao. Hao umeshayabalanga kwa sababu mwenyewe na mwenyewe nakujua wewe mwana kuyazua.
Kulikoni? Yaani Tausi ndo akuniambia maneno hayo mimi?
Umeshayakanyaga hata hutaki kusema. Sema tukusaidie.
Sasa mimi nimemkosea nini jamani?
Sijui, wewe mwenyewe ndio unajua, kwa sababu hata mimi mwenyewe kaniambia nikienda kwao nimpigie simu kama natafuta kwenda kwao. Nisiendeende tu ovyo ovyo. Ndio na wewe. Yaani wewe ndio kasisitiza kabisa. Usikanyange kwao. Umeshanielewa?
Hatari. Yaani hapa sema ndo ninaji safari langu, ningemfuata naenda Zanzibar kwa mamangu mdogo.
Eh? Zanzibar tena? Jamani, nyinyi mnaosha nyota wapi hadi mnapata masafari ya Zanzibar?
Afu wala nenda tu kwa mamangu mdogo anaumwa.
Kumbe kama mdogo. Haya, basi ndio usikie. Mtoto naye kusikia, nimeshakukanya usiende kwa kina Tausi. Kakataa mwenyewe, sio mimi lakini.
Yaani sio kwa ubaya, sema nimejisikia vibaya. Yaani nimeumia kiukweli. Tausi sio kunifanyia mimi hivyo.
Ah, wewe ukijisikia vibaya mwenyewe lakini unajisikia poa tu. Sina mimi nitakuwa na karibu na Tausi kwa sababu unakuwa wewe mwenyewe.
Wewe tena mnafiki.
Eh.
Ndio, nini kwa hiyo.
Basi Aisha mwana. Samia huyo.
Yaani Feti, mimi nakupenda. Na nakupenda yangu inatoka kwenye moyo kabisa, ndani ya moyo kabisa. Nataka wewe mwili wako na moyo wako vitawale. Iwe kama mimi jinsi ninavyokupenda yani.
Nami nakupenda pia.
Unanipenda kweli?
Yaani nakupenda kutoka moyoni. Naongea ukweli kabisa, nakupenda.
Sawa. Una ahadi gani ambayo mimi nikipokea naweza nikasema kwamba kweli Feti amezama kwangu yani?
Ahadi yangu kubwa, sikuachi na sitokuja kukuacha kwa sababu nakupenda. Elewa hivyo Shugu. Huyu dada vipi? Njia zote hizo hujaziona mpaka upitie hapa? Watu wengine washari eh? Yaani tulia kwanza, lazima nimwambie ukweli wake. Yaani njia zote hajaziona mpaka aje kupita hapa.
Calm down Feti. Ni dada yangu.
Dada yako?
Yupo sahihi katika kile kilichotokea, kwa sababu mila na desturi zetu sisi hairuhusiwi kusimama barabarani kama hivi kwenye makutano ya barabara, sio jambo zuri. Kwa hiyo yeye yuko sahihi sana sana sana.
Sasa mimi nilikuwa sijajua.
Kuwa na amani mpenzi wangu.
Basi sawa. Nilikuwa
Twende basi.
Tausi, kwa nini unaamua kuandika vitu vizito kama hivi? Kwa nini unaamua kufanya maamuzi magumu kama haya? Eh?
Kwa sababu hunipendi, afu mimi nakupenda.
Lakini mimi ni kaka yako. Na ni kaka yako wa damu kabisa Tausi.
Mimi nakupenda. Sitaki kujua kama ni kakaangu wala sio kakaangu, mimi sijali. Mimi nakupenda tu wewe.
Lakini mimi ni kaka yako wa damu. Unafikiri jamii itatuchukuliaje? Unafikiri jamii inatuzunguka itachukuliaje? Mimi nitachukuliwaje Tausi? Lakini
Mimi sijali, lolote litachokuwa naliwe tu.
mimi ni kaka yako Tausi. Kwa nini unataka kunivika vitu ambavyo havipo?
Mimi sijali, nakupenda wewe. Na ukija kunikatalia mimi nitajiua.
Eh?
Bora nife tu.
Usifanye vitu kama usifanye maamuzi kama hayo. Sasa wewe.
Sasa huyu ndugu Chikopa ashaniambia nisije kwao. Mimi leo nina mzigo wake. Nitafanyaje fanyaje? Nikimpigia simu apokei, message ajibu, ila ngoja tu niende pale, nijitoe kimasomaso hivyo hivyo niende. Najua mbele ya hela hamna jeuri, hela yote hii akaleta ujeuri. He, kwanza atanichekelea mpaka la Krismasi nitaliona. Kwa hapa mimi najitoa mshipa fahamu, naenda pale, dada, mzigo wako huu hapa, naondoka, sitaki mambo mengi. Ila nitafanya uchunguzi wangu nipate hata umbea miwili mitatu ndo niondoke. Hivi hivi siwezi mwenzenu. Aka. Naona mlango unafunguliwa pale, kuna vitu vizuri, ngoja nijibanze.
Hakuna linaloshindikana.
Ah, Judi huyo.
Kimbide shoga yangu.
Kumbe naona pikiaga kuni.
Umeanza. Haujagi kimya kwa watu, umeanza. Kwani kupigia kuni vibaya?
Kwa nisiseme kama unapikia kuni jamani.
Aya mama, nimesimama nipate yale mapya unayo.
Bora hata ulivyoniambia nikwambie, maana nina mengi. Mpaka nimeleta mguu wangu hapa kwako, basi ujue yamenifika hapa.
Anza kuyamwaga yale mengi niyapate na mimi.
Kumbe naona unapendaga umbea. Sasa nikwambie, mimi siwezi kukaa na kitu dada. Friji langu limeisha gesi, kwa ligandishi. Upo? Huyo shoga yenu, nataka nikupe habari za shoga yenu kipenzi.
Shoga yangu nani? Kwa sababu mupo wengi, yani mashoga wapo hiha. Sijui unamsemelea upi.
Tausi, kwani wewe una shoga gani?
He, kafanya nini Tausi wangu?
Shoga yako yule anasemaga yule kaka ni kaka yake, wala hata sio kakake, yule mtu wake.
Ha, shoga yangu Kimbeji. Mambo mengine unataka kuyazua, utapata kesi. Wewe mambo una uhakiki gani? Na unajuaje kama wapenzi?
Yaani mpaka nimeacha kazi zangu hizi, nimetoka huko kongolo langu nimelikusanya mpaka nalileta hapa dada, ujue nina uhakika dada. Nipo vizuri na kazi yangu, upo. Umbea suna kibaya kusutwa. Kwa nina uhakika na ninachokiongea dada. Nilikuwa nasikia sikia na nikasema ngoja nifanye upelelezi wangu, mama cha umbea mie. Nimewaona, nimewategea masikio yangu haya. Nimewasikia wananyanduana dada. Upo.
Hey. Najisikia raha. Umbea kali namna hii. Yaani nimefurahi. Lakini mbona mzito sana hata sipati kuamini. Lakini kweli kabisa. Yaani wanahakikisha.
He tena.
Sasa nikuulize, huu umbea ubuu kali umeshampa naye na nani?
Yaani nikahangaike wapi kuupeleka wakati wewe ndo first girl. Na yaani nimeanza kwako, yaani wewe ndo namba moja, my number one ndo wewe hapa.
Kwanza nimefurahi. Napenda kupata umbea wa kwanza kwa sababu ndio unakuwa unanuga. Hapa malaji sibandiki tena. Na mimi natafuta. Si unajua na mimi siwezi kuwa na kaba, kifua sina na cha maziwa sina kwa kuweka maneno. Wewe ndio unanijua. Tausi kama Tausi. Mwanamke anayejielewa. Mwanamke ana sifa zote. Una baya shoga yangu. Jamani. Nakuona umezidi kunawili shoga yangu. Hadi tabasamu ya uso wako unazidi kufurahi. Basi nionyeshe siri ya mafanikio yako mwaya.
Judi shoga yangu, unajua unanifurahisha sana. Nikupe siri ya mafanikio yangu, mafanikio gani niliokuwa nayo? Eh? Mimi ndo yule yule tu, sijabadilika chochote. Nipo kama unavyoniona. Naishi kwetu, nalala kwetu, nakula kwetu. Tabasamu langu hili lisikutishe na wala lisikupe hofu.
Mimi najua wewe tu unapenda kunificha, lakini ingekuwa wengine hapa kama unawamwagia wakina Samia.
Judi rafiki yangu, mimi nakuficha nini? Tambua rafiki yangu wa muda na rafiki yangu wa mambo yote ninakwambia. Leo nikufiche ili iweje? Nishinde kupata mafanikio yangu, tabasamu langu leo kapata naye furaha. Ni kweli? Na alafu ulikuwa kila siku nikikaa nyumbani unanisumbua. Mara oh, nataka uje nyumbani. Mara oh, kwa kitu kanikwambie. Yaani kila siku unanipa mimi hofu, unanipa shida mpaka nimeamua nije mwenyewe huku. Nije nikusikilize.
Mbona shida kusikia hicho kitu? Usiwe na wasi. Mimi nitakwambia kila kitu nilichokuwa nakuitia. Kitu cha kwanza, sione vitu nataka kukuambia shoga yangu, navisikiaga tu kwenye vitabu. Umeshanielewa? Na kwenye ma TV kuyaona, lakini sijawahi kushuhudia kama nilivyoshuhudia. Jambo lenyewe kwanza mimi mwenyewe Judi kama Judi linanipa uoga, limenistua, hata sitaki kuamini kama limetokea.
Jambo lenyewe shoga yangu, lakini sielewi vibaya. Si unajua mwenyewe mimi siwezeki kukaa na kaba. Yaani nataka nikwambie tu. Kama niseme mimi nasema tu, siwezi. Kitu kinikusikia shoga yangu imenipa na wasiwasi. Eti wewe Tausi unatoka na kaka yako kimapenzi.
Judy, wewe ndio kuongea maneno hayo?
Eh?
Yaani unasubutu kufunua hicho kinywa chako na kuniambia mimi natembea na kakaangu, si ndio? Hivi kwa kuwa ungefurahi? Mbona unanikosea heshima hivyo Judy rafiki yangu? Wewe ndio kuongea maneno hayo kabisa. Ina maana huko mnapokaa huko mkikosa stori za kuongea mnaweza kunijadili mimi, si ndio?
Basi ongea taratibu.
Yaani sijapenda na sitopenda. Sijui umenielewa? Mimi nitembee na kakaangu hivi ni kweli? Judy, mbona umenikosea sana? Umevuka hadi mipaka. Judy, sijapenda na sitopenda. Kama ningejua mambo yenyewe ndio kama haya, nisingekuja kusikiza kabisa. Yaani sipendi na sitaki kunifuatilia katika maisha yangu. Mkosa mambo ya kuongea naomba nimuongee mambo mengine, sio mnifuatilie mimi.
Tausi usimaindi shoga yangu.
Yaani sitaki kabisa urafiki na wewe.
Mimi nilikuwa kukutajia hata mtu aliyeniambia Tau.
Mamdogo.
Kimbiji.
Mamdogo huyo.
Wow.
Jamani wao mamdogo.
Niambie.
Safi tu.
Chabali.
Safi, unaenda au unarudi?
Narudi tena. Nilisafiri.
Ah, ndio maana ulikuwa uonekani jamani.
Ulikuja lini nyumbani wewe?
Mimi nyumbani nilikuwa nakuja hapo nyuma, lakini saa hizi tumepigwa kufuli.
Na nani alikupiga wewe kufuli?
Ehe. Tausi huyo kaniambia tusiende kwao.
Tausi kwa sababu gani akwambia usije nyumbani? Pengine ushamkela mwanangu wewe ninavyokujua na mdomo wako wewe. Tausi wewe bila sababu yoyote ya kupiga full stop usiende nyumbani. Hapo niache kidogo. Kimbiji, kama umemkosea mwenzako kamwombe msamaha.
Ehe. Yaani mama mdogo wewe sijui ni sijui hata nisemaje.
Semaje vipi?
Mimi nilivyoshoga yake mkubwa na Tausi. Mimi wakumkela Tausi mpaka nipige topo kwenda kwao.
Ndo hapo sasa ujiulize kwa sababu gani wewe Tausi akwambia usiende nyumbani bila sababu yoyote, wewe na ulivyokuwa karibu na Tausi kweli? Hapana bwana, wewe mimi nakwambia nenda kaombe msamaha mwenzako, maisha mengine yaendelee kama zamani.
Ila kuna kitu bwana, wewe mama mdogo hujui, sijui nikwambie.
Mimi najua kitu kipo, ndio maana kikakufanya wewe kule akwambia usiende, lazima umemkorofisha. Najua kama kipo, iko kitu kipo.
Sijamkorofisha, ila kuna kitu kipo nyuma ya pazia pale, sijui nikwambie, sijui ni. Ila mama mdogo mimi ngoja nikwambie, mimi siwezi kukaa na kitu. Gesi limeisha, friji alifanya nini? Aligandishi, limeachia ukiweka maji unakuta yamepoa tu kidogo.
Unamaanisha nini?
Kinanikeleketa, ngoja niseme. Huyo Tausi unayemwita mwanao huyo anatembea kimapenzi na mkaka mmoja hivi mweupe anaitwa Shugu.
Wewe, we mtoto wewe. We Kimbiji we. Yule Tausi unajua ni nani yake? Yule ni kaka yake tumbo moja. Unadhani kusema kama hivyo? Alafu atangaza ati Tausi amenikataza kuja nyumbani. Kama staili yenyewe kama hiyo, ana haki ya kuambia usije nyumbani na usikanyage kweli we mtoto wewe. Wewe usitutie nuksi, hatunaga hayo mambo. We vipi? Mpumbavu mmoja, na usikanyage kweli, naungana na Tausi. Mjinga wewe.
Yaani ndo shida ya kusema ukweli. Ukishasema ukweli unaonekana mnafiki mbea. Ila ukweli unauma, ndo nishasema.
Si. La haula la kuwata. Tausi. Nyinyi si ndugu nyinyi? Kweli ukistaajabu ya Musa utakuta ya Firauni.